Moja kati ya habari kubwa ambayo imekuwa ni pigo kwa mashabiki wa soka Tanzania nzima ni kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa zamani wa Yanga Yusuf Mehboob Manji, ambayo kilitokea usiku wa kuamkia Jumapili ya Juni 30 kule Florida, Marekani. Moja kati ya vyanzo vya kuaminika kuhusiana na taarifa za kifo chake ni gazeti la Mwananchi, ambao kupitia ukurasa wake wa Instagram wametoa taarifa za kifo hicho ambapo kilithibitishwa na mtoto wake Mehboob Manji. Taarifa mpya ni kuhusiana na mazishi yake. Aliyewahi kuwa mwenyekiti na mfadhili wa Yanga Yusuf Manji, ambaye alifariki Jumamosi, anatarajiwa kuzikwa leo nchini Marekani. Manji alifariki akiwa hospitalini Florida, Marekani, ikiwa ni miezi miwili tangu alipofanya mahojiano marefu na Mwananchi Digital akiwa jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa ambayo mtoto wa marehemu Mehboob Manji ameitumia Mwananchi, inasema wao kama familia wanashukuru kwa jinsi ambavyo Watanzania wameendelea kuomboleza kifo cha baba yao na jinsi ambavyo wameendelea kumwombea huko alipo. Na nukuu, tunaomba muendelee kumwombea baba yetu awe na safari njema huko aendako. Alikuwa anaipenda Tanzania na Watanzania wanampenda sana. Lakini tunaomba kuambia kuwa Manji atazikwa leo saa 9 alasiri Orlando, Florida, Marekani, karibu na sehemu aliyozikwa baba yake. Baba, tulikupenda lakini Allah amekupenda zaidi. Yusuf Manji ni baba, rafiki, kiongozi. Ilimalizia taarifa ya mtoto wa Manji, Mehboob Manji. Mungu aipumzishe mahala pema peponi roho ya marehemu Yusuf Mehboob Manji, ambaye alikuwa ni mdau wa soka, mpenzi wa soka, mdau kindakindaki wa Yanga Sports Club, na alikuwa ni miongoni mwa waumini wa kutaka Yanga iende kwenye mfumo wa mabadiliko. Hii ni AyoTV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwelondo, producer wangu ni Derek Katunzi.